Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo ya maandamano kidogo tu, na ningependa kuomba Mheshimiwa Gavana wa Siaya, kijana wetu, kiongozi wetu, ya kwamba maandamano yoyote jinsi mnaita kama ya kesho ya Gachagua, Gachagua kuna vijana wawili, aweke vijana wake mbele ili in case polisi yote apige risasi apate kwanza kijana ya Gachagua kwanza, ndio tukimbizane yeye kwanza hospitali, ndio turudi tu discuss mambo ya taifa la Kenya. Number 2, Mheshimiwa James Orengo, we kama kiongozi wetu, wakati maandamano umesema utaitisha mwezi wa 6, ukiitisha na kuomba utangulie, then wale vijana wako pia waweke mbele, mstari wa mbele, ili risasi ikikuja kabla ipate mwananchi, mtoto wa nobody, ipate kijana wako kwanza. Tuzike moja ama moja ifunje miguu, ndio tuanze kudiscuss mambo ya maandamano. Kana kwamba hatuwezi, mimi nasema kama kuna kitu siwezi jifanya ati na risk maisha yangu kwa mwanasiasa ameita maandamano ila bageni na Ruto aitwe kwa table, hiyo hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Therefore, nataka kuambia jamii ya Wajaluo, Orengo ni kiongozi wetu, Orengo ni gavana wa Siaya. Akiita maandamano yoyote aweke mtoto wake mbele. Hata mtoto wa Raila Odinga, Winnie Odinga, gari lake lilipigwa risasi akiandamana na baba yake Winnie Odinga. So Orengo pia aweke vijana wake mbele ili sisi tukue nyuma yake. Risasi ikipigwa ipige mtoto yake kwanza, ndio ipige mtoto ya maskini. Hatutafanya sacrifice ya Wajaluo miaka nenda miaka rudi. Sidhani ni nini Orengo anatafuta. Kama ni pesa county ako nayo, ni nini anatafuta? Aresign kama governor, atafute kiti ya presidency. Kwa sababu ni nini Orengo anatafuta sahi? Pesa county iko, ijakwama, ijachelewa, ako na pesa. Then Mheshimiwa Governor, mimi nakuheshimu, siwezi kukudhalilisha, siwezi kukutukana, lakini nakuomba maandamano yoyote ambayo utakayoita ama utakayotisha governor, weka vijana wako mstari wa mbele, wapigwe risasi kwanza. Wajaluo wengi wameuliwa sana, wengi sana, wengi wengi. Kiongozi wowote wale jana walikuwa Nakuru wakisema mambo ya maandamano mwezi wa 6, wote najua wote wako na watoto. Sifuna ako na mtoto, ako na mke. Mheshimiwa Daktari Babu Owino ako na mke, ako na watoto. Wapange familia yao mbele kwanza, risasi kwanza ipite kwao, ndio tukuje kudiscuss Wakenya wa kawaida. Ni nini wamekosa?
Hakuna.
Wako na nafasi.